Katika pitapita zangu leo nimepita mitaa fulani, nimekutana na Bwana Raki. Huyu bwana ni star sana hapa mjini Mombasa. Ashaye kufanya vipindi vingi, kimoja kikiwa Taanani. Niambie Bwana Raki.
Safi bro.
Okay. Kawaida huwa niko na programu yangu naiendeleza ya swali la kiuzushi. Na hili swali langu la kiuzushi nimeona wacha nikupachike wewe. Je, uko tayari Bwana Raki?
Wataka kuniuliza swali ama kunipachika swali?
Yaani inaitwa kukupachika swali. Maanake ama maswali yangu huwa ni mazito, kila mmoja huwa anachemsha. Sijioni kama wewe utatoboa.
Uliza.
Bwana Laki.
Yes.
Kuna jamaa anaonekana ametoka zake kazini, amefika nyumbani kwake akiwa ndani ya gari, akibisha, akipiga honi, hakuna mtu yoyote anafungua geti. Akabidi afungue geti yeye mwenyewe kuingia mpaka ndani, akapaki gari. Kuingia sitting room hivi alikuwa anatarajia atampata mke wake, ule mke wake hakupatikana pale. Akaona labda mke wake ametoka na mambo mengine, lakini wacha ajipe shughuli. Jamaa akaamua wacha aingie ndani abadilishe nguo, akae afanye mambo yake mengine. Katika harakati tu kuingia tu ndani kufungua mlango ile pu, amini usiamini, alichokiona machoni mwake kilimshtua sana. Yule jamaa alimpata bibi yake kama alivyozaliwa. Na kitu kilichomuuma zaidi, huyo alompata naye kitandani pale ni beshte yake wa karibu wakifanya mapenzi. Sasa swali langu la kiuzushi Bwana Laki linakuja na hivi. Je, kama wewe umempata bibi yako kitandani kama alivyozaliwa na rafiki yako wa karibu, ungefanyaje?
Bro, huo ni usaliti wa hali ya juu. Mimi kama askari, kama niko na cha moto namdifua, na kama sina cha moto namfanya p diddy.
Kama unavyosikiza mpenzi watazamaji, jamaa anapenda sana majibu yake, ni mjasiri sana. Sasa tunarudi kwenye swali letu original, swali letu la pili. Bwana Laki, uko ndani ya nyumba kama wewe kama kawaida, kidogo bibi yako amekuja sasa, amekupata kitandani na rafiki yake wa karibu kama mlivyozaliwa. Bwana Laki, swali linakuja kwako, ungefanyaje?
Ah, bro, itabidi azoee.
Kasongo mbona wewe?
Itabidi azoee.
Mbona wewe?
Yeah.
Unajua unaniona kama matako yako.